Tunaangalia uwajibikaji. Kuwajibika ni pale ambapo unatenda mambo inavyostahili. Unatenda mambo utakuwa umewajibika wewe kama mwanafunzi. Unaona sehemu ambayo umepewa unanidhifishe. Kama unanadhifisha vizuri kila asubuhi utakuwa umewajibika. Mzazi wako atakuwa amewajibika iwapo anakulipia nini? Karo ya shule. Atakuwa amewajibika iwapo amekupa mahitaji ya kimsingi. Amekupa sare, kuna mahali pako pa kulala na malazi, si ndio? Na kuna nini tena? Chakula. Atakuwa amewajibika. Na pia mwalimu mkuu unaona amewajibika kwa sababu anakupa nini? Chakula, si ndio? Uwajibikaji unaangaliwa. Mwalimu atakuwa amewajibika kama mimi iwapo nitakuja kukufunza. Huo ndio uwajibikaji. Inatokana na neno wajibu. Kwa hivyo uwajibikaji unajitokeza vipi katika bembea ya maisha? Kwanza, Sara na Yona wanawaelimisha watoto wao. Tusome ukurasa wa kwanza. Hata baada ya Yona kufutwa kazi wanawaelimisha. Haya, tusome.
Sara bado ungali pale pale. Nyumba hii haifuki wala moshi hata kama chakula ni taabu kwako.
Vizuri. Oh, Sara. Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha.
Ndipo tupenda.
Akimtazama usoni, sivyo?
Ndivyo, njaa haileti shibe Sara.
Ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi.
Anatikisa kichwa kama anayekataa. Anaketi. Basi mbona usimwite bintio akaja kukupeleka hospitali?
Mwache mtoto apumzike, hivi atayashika mangapi?
Apumzike nini?
Mimi oh, pole pole.
Mimi nilipumzika kumpeleka shule.
Haidhuru kupumzika, sote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo tabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Haya, vizuri. Pili, unaona Neema kuwa anawaelimisha wanuna wake na tunaona anamlipia Azna karo hadi chuo kikuu, si ndio? Na hayo tusome hapo. Endelea, soma Sara hapo ukurasa huu wa pili, soma Sara.
Sina shaka na kauli hiyo ya hekima. Lakini huyu mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lelemama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Vizuri. Pia tunaona Neema anawajibika kwa sababu anagharamia matibabu ya mama yake na anamtumia pesa baba yake kununua dawa, kumnunulia dawa. Ukurasa wa tatu tusome kwa ukali.
Kwa ukali, kubwa gani alilolifanyia?
Yona, umesahau mara. Ukumbuki kuwa Neema alituajiria wafanyikazi kutusaidia.
Sasa wako wapi wafanyakazi hao?
Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tumemwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Kuna kazi gani nyingi hapa?
Hiyo ndiyo ajabu, kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jozi iliyopotea. Nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea hao watoto wetu. Kweli, japo mara nyingi haikuwa rahisi, tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti na bila yeye na moyo wake rahimu wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwaje. Wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao, hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtende, mtoto Kutusikiliza na kutupiga jeki.
Ndiyo sasa asifikie mkono hapa tena.
Simaanishi hiyo, ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito. Basi inafaa nasi tumwelewe.
Ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako hutataka kusikia jingine.
Jamani, mtoto amejaribu. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa? Hata sasa umetumia mapeni uliotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki.
Shabiki.
Ndiyo, la usivyo wangekuwa wameshakubandika jina, wakakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua. Kwa hivyo umeona hapo amegharamia matibabu ya mama yake, si ndio? Na hata ile akamtumia baba pesa za kununua dawa, isipokuwa babake ametumia zile hela kwenda kufanya nini? Kufaidi mvinyo, si ndio? Pale juu ukurasa huo watatu tumeona kuwa aliwaajiria nini? Wafanyikazi. Pia huo ni uwajibikaji. Si aliwaajiria wafanyikazi wa kuwasaidia pale nyumba, lakini wote waliondoka. Wa kwanza alifanya nini? Alisema kazi ni nyingi pale, si ndio? Na wa pili walimwachisha kazi wao wenyewe kwa sababu hakuwa nini? Hakuwa mwaminifu. Mahali ambapo sasa tulikuwa tusome kuhusu Buju na Neema wanahakikisha wazee wa Neema usalama. Kwa hivyo wanawashirikiana kuwajengea nyumba. Kwa hivyo tusome hapo, ni ukurasa upi? Tafuta sehemu ambayo tunasema wanawajengea nyumba. Sehemu ambapo tulikuwa tunasoma Buju na Neema, hapo ndipo tulisoma kuwa amewajengea nyumba. Ukurasa